Akizungumza baada ya kuwatembelea baadhi ya waathirika wa mvua hiyo ambayo pia imezua sehemu kubwa ya shule ya msingi ya Sokoine katika kijiji cha Chirorwe, mwenyekiti wa halmashauri ya Musoma Vijijini Bwana Magina Magesa, pamoja na kutoa pole kwa wahanga hao, amesema halmashauri inatafuta misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hao.
Tumeona maafa yaliyowapata hawa wananchi, na hasa kibaya zaidi ni kuangalia hali ya shule yetu. Kama alivyoona sasa hivi wanafunzi hawana sehemu ya kusomea. Kwa hiyo sisi tutakaa na uongozi wetu wa halmashauri kuhakikisha kwamba hali hii tunairudishia katika hali ya kawaida, na tunawapa pole sana wananchi wetu wa kata ya Suguti na wa kijiji cha Chirorwe. Na mheshimiwa mbunge kwa sasa angekuwa amefika hapa, lakini amewapa pole sana, poleni sana kwa matukio mlioyapata.
Nao baadhi ya wahanga wa mvua hiyo wamesema mbali na nyumba zao kuharibiwa na kusababisha kuishi katika moja ya ghala la kuhifadhia mazao, lakini haikusababisha madhara yoyote kwa binadamu, licha ya kuleta madhara makubwa ya chakula chao kusombwa na maji ya mvua hiyo.
Mvua kubwa ambayo iliambatana na upepo mkali iliweza kunyesha na kuezua chumba kimoja cha darasa na kusababisha kireki kwa vyumba viwili. Shauri serikali ifanye jitihada za haraka kwa sababu msimu muhula wa masomo wa Januari 2013 takriban madarasa manne yatakosa mahali pa kusomea. Uharibifu ni mkubwa, ni mkubwa kama mnavyoweza kuona.
Vijiji ambavyo vimekumbwa na janga hilo katika kata hiyo ya Suguti ni Wanyere na Chirorwe, ambapo hadi sasa hakuna msaada wowote kikiwemo chakula ambao umetolewa ili kusaidia waathirika hao, jambo linalowafanya kutegemea misaada ya ndugu na majirani. Mimi ni George Marato, ITV Musoma.